Kwa majina naitwa Beatrice Lausi Mbawala, msaidizi wa mkuu wa wilaya wa Ubungo kwa nafasi ya afisa tarafa ya Kibamba. Nimekuja kumwakilisha mkuu wa wilaya kwenye tukio hili maalum leo, ambapo kwenye kituo hiki cha Matumaini ambacho kinaongozwa na kikundi ama niseme chama cha wazazi wenye watoto wenye changamoto ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, wameanzisha nyumba hapa Matumaini. Nyumba hii wameanzisha kwa ajili ya kuwasaidia wale wazazi ambao wanatoka mikoa yote Tanzania wanakuja kwenye hospitali zetu kubwa kutibiwa, kwa mfano Muhimbili, lakini wanaruhusiwa na kuambiwa labda warudi baada ya muda mfupi. Wazazi wao wanakuwa hawana ndugu, hawana mahali pa kukaa, lakini Mwenyezi Mungu amejalia wenzetu hawa wameanzisha nyumba hii. Kwa hiyo kwa wale wazazi ambao watatoka mikoani hawana ndugu, wanafikia hapa, watakula, watalala, watahudhuria kliniki wakiendelea kupata matibabu mpaka watoto wao watakapopata nafuu. Kwa kweli napongeza sana wazo hili, ni wazo kubwa. Walichokifanya wenzetu hawa ni kikubwa mno cha kuwastiri wenzetu ambao hawana makazi. Lakini kupitia kwenye hafla hii ya leo nimejifunza vitu kwamba kumbe watoto hawa wenye changamoto ya vichwa vikubwa wanapona. Wazazi wenzangu ni wasihi na kuwaomba Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania, kama una mtoto mwenye ulemavu wa kichwa kikubwa ama mgongo wazi, tafadhali mpeleke kwenye maeneo ya kupatia matibabu ikiwepo hospitali. Nimeona ushuhuda, kuna mtoto nimeona anaitwa Lili hapa, binti ambaye alizaliwa na kichwa kikubwa kabisa, lakini leo ni binti mkubwa akapona, anaendelea na shughuli zake, na wakati wote tutapokea mahali kama mkurugenzi alivyotuambia. Lakini pia nimemuona kijana jina lake imenitoka, anaitwa Santos. Kijana yule alitelekezwa na babake mzazi, alizaliwa na mgongo wazi, alikuwa ni mtoto ambaye huwezi kudhania alikuwa na mkia, lakini leo Santos ni kijana mkubwa sana. Amesoma, mchakalikaji, ndio ni kiongozi kwenye taasisi pia. Kwa hiyo nilichojifunza na ambao napenda Watanzania wenzangu wajifunze kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana. Hivi vichwa vikubwa na mgongo wazi vinatibika. Tafadhali tusiwafiche watoto majumbani. Ukipata mtoto mwenye changamoto ya kichwa kikubwa, mgongo wazi, mpeleke akapate matibabu.
Ninaitwa Norbert Kiando maarufu Mzee Kiando, ni msimamizi wa nyumba ya Matumaini hapa Kimara Temboni, nyumba ambayo inawasaidia wazazi wanaotoka mikoani ambao hawana ndugu hapa Dar es Salaam, kuwahifadhi kwa kuwapa chakula pamoja na malazi wakati wote wanapokuwa wanasubiria huduma ya matibabu. Na nyumba hii ya Matumaini imekuwa ikisaidia hawa wazazi kwa kipindi cha miaka kwa miezi 6 hivi sasa, na tayari tumeshahudumia wazazi zaidi ya 100 wanaokuja hapa kuwahudumia. Wazazi wengi tunaokutana nao hapa wanaokuja ni wale ambao wengi wametelekezwa na familia, wengine wamekimbiwa na waume, na sababu kubwa waume wengi wanakwepa majukumu ya matunzo kwa watoto wenye ulemavu, na majukumu hayo huwa wanawachia tu wanawake. Asilimia zaidi ya 78 ya wazazi wanawake waliofika kwenye kituo chetu wote wamekutana na tatizo hilo, hawana waume, waume wawe wakimbia. Mimi natoa wito kwa wanaume wenzangu, wasiwakimbie wake zao, wasiwakimbie watoto, kwa sababu watoto hawa ni baraka. Watoto hawa wanapona na wanakuwa kama wanadamu wengine. Ulemavu sio ugonjwa. Ulemavu ni changamoto ambayo huwa inapita na hatimaye kijana anakuwa kijana na mwanamke anakuwa mama, anapata mtoto na anaendelesha familia kama wengine wanavyoendesha familia. Kitendo cha kuwakimbia watoto kinawanyima fursa wale watoto kutimiza ndoto zao.
Jina naitwa Fatuma Ali Mahadi, ni mzazi wa mtoto Johari Saleh ambaye mwenye ulemavu wa kichwa kikubwa. Pia mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha wazazi wenye watoto wenye vichwa vikubwa Tanzania, ASBAT. Kilichopelekea sisi kufungua hii nyumba ya Matumaini ni kwamba mtu anapotoka Songea au anapotoka Mbeya, akishapata matibabu pale hospitali anapewa siku 14 za kurudi tena. Na ukiangalia wazazi wengi, yani changamoto za maisha kutokana na nauli kwenda na kurudi anakuwa hana. Kwa hiyo inalazimika mtu, kwa mfano nilimkuta mama mmoja alilala pale nje na mume wake pamoja na mtoto, wanangoja ziishe zile siku 14 ili apate uangalizi na kuangaliwa pale Moi.
Nikamchukua nikampeleka nyumbani, nikakaa naye muda wa siku 14. Pale ndo tukapata wazo la kupata hii nyumba ya matumaini, na tunashukuru tumepata nyumba yetu hii. Kikubwa tunachokiomba, tunaomba tupate wafadhili wa ndani. Mbona tuna watu wengi wanaojiweza, waliangalie wazo hili ni la muhimu, kwa sababu mtu akitoka kule vijijini mbali, Songea sijui wapi, Mbeya sijui wapi, kurudi tena siku 14 ni mbali. Kwa hiyo tunamweka hapa kwenye nyumba yetu, kuna huduma mbalimbali, kwa mfano chakula, kujihudumia na nini, yani inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunawaomba wafadhili wa ndani waguswe kwanza na hili jambo ni la muhimu. Na hata kwenye chama tunatamani chama chetu kiwe vile vile na wafadhili wa ndani. Tuna mahitaji mengi ambayo tunayotaka, ni ya kijamii na ya kiroho na ni ya kidini, kwa sababu kumhudumia mtoto mwenye ulemavu vile vile unapata fungu kwa Mungu. Kwa hiyo tunawaomba mtusaidie ambao mnaoguswa kwa hili, sio kama mnakuta watoto mabarabarani na nini. Sisi ile kwanza hatupendi, na ndio maana tukampata mtoto yule ambaye aliyeibiwa kufanyishwa kazi barabarani. Na tunapoona mtoto mwenye kichwa kikubwa mtu amemweka na baskeli barabarani, kwa hiyo tutamuandama mpaka tujue nini chanzo na nini tatizo.
Naitwa Suma Mwaipopo, ni Finance Manager wa taasisi ya wazazi wa watoto wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi ASPAT, lakini pia ni Acting Managing Director. Tunashukuru kwa ajili ya wazazi wetu ambao wanafika hapa, ambao tumekuwa tukiwapokea kutoka katika mikoa mbalimbali, ambao ni wazazi wa watoto wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi. Wazazi hawa namna tunavyowapata, huwa tunapigiwa simu na maafisa ustawi wa jamii kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia tunapata kupitia hospitali ya Moi. Tunapopigiwa zile simu huwa tunafuata kwa usafiri wetu, tunawaleta mahali hapa na baadaye tunakuwa tunawapeleka hospitali kwa changamoto mbalimbali ya matibabu yao. Wanapokuwepo mahali hapa, changamoto tunazokutana nazo, moja ni bima ya afya. Wazazi wengi wanapokuja hapa na hawa watoto wanakuwa hawana bima ya afya, na tukiangalia matibabu yao ni makubwa sana. Kwa hiyo inatulazimu sisi kuhangaika sehemu mbalimbali katika kuwatafutia bima za afya kwa wafadhili mbalimbali katika kuomba misaada sehemu mbalimbali. Lakini tunashukuru Mungu tumekuwa tukipata, ijapokuwa haitoshi. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kupata msaada wa bima za afya kutoka sehemu mbalimbali kwa wafadhili mbalimbali.
Leo mimi ni mhanga wa ulemavu wa mgongo wazi, lakini nililelewa na mkono mmoja. Kwa maana baba alishindwa kustahimili matatizo niliyozaliwa nayo, ikampasa kumtelekeza mama ili maisha yake yaendelee, lakini na mimi ya kwangu na mama yakaendelea kufika niliko hapa. Napenda kuwaambia umma kabla ya kutoa story fupi kidogo, ulemavu sio mauti, kwa sababu pamoja na hali ya ulemavu nilionao niko hapa nilipo leo, pamoja na hali ya ulemavu ninafanya yale mengine wanaofanya wenzangu, na ninafanya kwa bidii na usawa ule ule, lakini katika mapungufu yale ambayo yangefanyika na wengine, kwa sababu ni umbo wa binadamu, ni ngali na madhaifu. Kwa hiyo niseme kwamba hali ya ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi ilikuwa ni changamoto kubwa. Nikianza na mimi nilizaliwa miaka hiyo ya nyuma, kulikuwa na changamoto pia ya huduma ya matibabu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, kwa maana wataalamu bingwa nchini walikuwa wachache. Sasa baba baada ya kuona nimezaliwa na hali hii, kwa sababu haikuwa matarajio yake nizaliwe mtoto mwenye ulemavu, alikuja na kuhamaki sana hospitali kwamba mtoto mwenyewe ananiambia amezaliwa ndo huyu. Nikamwambia ndio mume wangu. Unazungumza ndo huyu au kunisikia vizuri? Akamwambia ndiye huyu. Akamwambia sawa, akaondoka. Kufika kwa familia yake akaenda akamwambia mama yake na nduguze wengine, yule mwanamke ni kiboko, katuletea mkosi, ametuzalia mtoto mwenye mkia kwenye familia. Sasa ilimdiscourage sana mama, ilimchanganya.
Mama anarudi akijua anapokelewa na wakwe, ndugu wa familia kwa furaha na kwa kupanguswa machozi, kwa sababu na yeye hakutamani azae mtoto aina hiyo, badala yake anakumbana na kadhia. Basi mama akafukuzwa nyumbani, akalazimisha, lakini bado mambo yakawa magumu. Baba alimwambia, ukiniachia mtoto pale ndani dakika 5 utageuza bucha. Nachokusihi wewe chukua, ondoka naye. Mimi nimekupa zawadi, kamle wewe na baba yako na mama yako. Ukishindwa kamtupe jalalani, mbwa akusaidie kula. Haya ndio maneno ya wanaume wengi ambao baada ya kuwa umempa mwanamke ujauzito bila kutarajia anaweza akakutamkia. Lakini ni kwa sababu ya roho zetu ndogo tu, tusamehe. Kwa sababu nami nilisamea baba yangu ili na mimi ya kwangu yafunguke. Kwa hiyo akina mama ninawapa pole, lakini ninawapa kongole sana. Wanawake ni shujaa. Hapa nilipo ni jitihada za mamangu mzazi, si za kwake peke yake. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wadau mbalimbali wa sekta ya afya na wengine waliopambana kumfikisha huyu Santos aliyoko mbele yenu.